Ibada kama silaha mpya ya kukabiliana na uongozi mbaya na ufisadi. Viongozi wa kidini nao wameahidi kushirikiana na waumini wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waumini wanachukua maamuzi ya busara kutokana na yale ambayo yanaelezwa na wagombea mbalimbali wa viti mbalimbali humu nchini. Leila Mohamed ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetatizika pakubwa kuwaidhinisha wanasiasa wengi kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi wa mwaka huu. Kisa na maana, stakabadhi ghushi za masomo.
Here in this country, you have people with fake papers and they have the guts to come and abuse institutions. Chest thumping, saying they have degrees. How can you have a degree and you don't know your classmate?
Waliojipata pabaya wameelezea malalamishi yao ya kutokubaliwa kushiriki katika kile wanataja ni haki yao kikatiba. EACC imesema kwamba baadhi yao wamewarushia maneno makali kwa kujipata kwenye kibaridi.
We live with them. They are part, some of them are our friends. So I think maybe he called me as a friend, but complaining that we are shaming them. On the issue of what we are going to do, we have taken some to court.
Tume hiyo imewataja watu 241 ambao wanatarajia kuwania viti mbalimbali vya uongozi kwamba kuna dosari kwenye maadili yao, huku IEBC tayari ikiwazuia watano kutowania nyadhifa za uongozi katika uchaguzi ujao.
So Kenya had better be ready because the church and the clergy and the leaders, the religious leaders, are ready for change.
Kanisa limeombwa kuwa mstari wa mbele kutokubali hela ambazo hazijulikani zilikotoka.
Any wealth that you get in a corrupt manner is haram. All that illegal wealth which you have got is going to be firewood which is going to be used to burn you in hell.
Money has no character. Money takes the character of the owner. So you cannot profile your members and stand there and ask them, so and so, where did you get your money? Go and sit on this side.
Kupitia ajenda 9 ambazo zimepitishwa katika kikao cha Jumatatu hii, viongozi wa kidini wamehapa kutoa mafunzo ya kutosha kwa waumini ili kuwawezesha kufanya maamuzi mema. Leila Mohamed, NTV.
Hapana shaka mtazamaji, itachukua muda mrefu sana kabla ya viongozi wote wa kidini kukubaliana, manake leo wanazungumza moja, kesho wanazungumza nyingine, ili mradi tu basi maslahi.